Wow, hello. Karibu sana, karibu sana. Kwa majina naitwa Aidan Adrian. Nina furaha kukuletea leo presentation fupi ya program yetu inaitwa Forsage BUSD. Hii ni fursa mpya sana ambayo imeanzishwa rasmi tarehe 30 mwezi Mei mwaka 2021. Lengo la Forsage BUSD ni kuwakusanya watu kutoka pande mbalimbali za dunia, kuwakutanisha kupitia teknolojia, kuweza kukusanya vipato vyao vidogo, kuchangiana na kuweza kuinuana kiuchumi. Leo hii ni fursa ambayo itakusaidia wewe kuweza kufikia ndoto zako kubwa ulizo nazo kutokana na nguvu ya teknolojia pamoja na nguvu ya community. Bila kuchukua muda, tuendelee mbele. Ningependa nikuulize swali. Je, una ndoto ambayo unatamani kuitimiza katika maisha yako? Lakini unajiuliza utaitimiza vipi? Kama basi una swali hilo, majibu yake yatapatikana leo kupitia fursa hii ya Forsage BUSD. Lakini je, utajisikiaje pale utakapoweza kuwasaidia watu wengine kutimiza ndoto zao, muda huo huo na wewe ukitimiza ndoto za kwako? Nadhani hii ni furaha ya kila mmoja kuona wenzake wanafanikiwa wakati huo huo na yeye akifanikiwa. Basi Forsage imekuja kukufanya uweze kufikia hatua hiyo. Forsage ni crowdfunding platform ambayo inakusanya watu kutoka pande mbalimbali kwa nguvu ya community, nguvu ya team, nguvu ya ushirika, nguvu ya umoja. Mnaweza mkainuana kiuchumi na kuweza kufikia malengo yenu makubwa. Okay, kitu cha muhimu kukifahamu, hii disclaimer. Unatakiwa kufahamu kwamba hii sio kampuni. Forsage BUSD sio kampuni. Forsage BUSD ni platform au ni teknolojia. Lakini vile vile sio uwekezaji kwamba ukatarajia uweke pesa afu utulie nyumbani ulale usubirie faida. Hichi kitu cha namna hiyo hakipo. Hii platform au teknolojia hii inahitaji uweze kujifunza na kuelewa na kufanya kazi. Lakini vile vile sio biashara, hakuna bidhaa ambayo tutakuwa tunauza katika Forsage BUSD na sio network marketing company. Watu wengine wanaogopa biashara za mtandao, hawapendi kusikia. Hii vile vile sio kampuni ya kukufanya kuweza kuhofia network marketing company. Okay? Mifumo ambayo tulioizoea ndio inayotufanya tupate nguvu za kufanya Forsage. Na Forsage tunaifananisha mifumo ambayo tunaitumia katika maisha yetu kujikwamua kiuchumi. Mfano mzuri ni vikoba, lakini vile vile mfumo wetu ulio nao wa kuwezeshana kwa kuchangiana katika matatizo mbalimbali. Forsage imekuja katika namna ya pekee kutatua changamoto ambazo zinasababishwa na mfumo huu. Changamoto zake ni kama vile haiwezi kuchukua watu wengi. Yaani mifumo ambayo tulionayo haiwezi kuchukua watu wengi, na kwa maana hiyo huwezi kukusanya billions of money. Huwezi kukusanya bilioni 1 kwenye mifumo tulionayo. Lakini pia kuna makato makubwa na inahitaji muwe watu wa eneo moja mnaofahamiana vizuri. Lakini pia hii ina changamoto ya watu kuchukua pesa bila ridhaa ya wanachama au wizi mbalimbali, lakini pia inapelekea ugomvi. Kwa kutambua changamoto hizo, watu wenye maono mbalimbali duniani wameamua kuja na Forsage BUSD kama ushirika wa kidunia kwa lengo la kutatua changamoto zako za kiuchumi kwa kusaidiana na teknolojia ya cryptocurrencies, yani blockchain pamoja na smart contract. Kijana anaitwa Lado Ohotnikov. Huyu ni kijana mdogo lakini mwenye maono makubwa aliyeona faida za ushirika akaamua kudesign kitu kinaitwa Forsage. Alianzia katika sarafu inaitwa Ethereum, akaja Tron, leo hii tuko na BUSD kutokana na sababu mbalimbali ambazo nitakuelezea hapo mbeleni. Huyu ni mbeba maono ambaye amesaidia watu wengi kuweza kutengeneza kipato kikubwa. Jinsi ya kushiriki katika Forsage BUSD, unahitaji vitu mbalimbali. Unahitaji uwe na either computer au smartphone yako. Katika computer utatakiwa kuweka kitu kinaitwa MetaMask, lakini kwenye smartphone yako utakiwa kuinstall application inaitwa Trust Wallet, au unaweza ukachukua wallet inaitwa Token Pocket. Kwa kutumia hizo wallet unaweza ukahifadhi coin kama BUSD, Bitcoin, Ethereum, Smart Chain, BNB na sarafu nyingine nyingi. Lakini sisi tutahitaji BNB Smart Chain pamoja na BUSD ambazo tutazitumia kwenye platformu yetu ya Forsage BUSD.
Okay, kwa nini tumetumia BUSD token? Sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni sarafu ya kidijitali yenye uwezo wa kusapoti smart contracts, yani mikataba nadhifu. Nitakuelekeza mikataba nadhifu ni nini. Lakini ni sarafu isiyobadilika thamani, ni stable coin. Haimaanishi, yani inamaanisha kwamba soko la pesa za kidijitali linapobadilika halitaweza kuathiri thamani ya BUSD token, na ina thamani sawa na $1 ya Kimarekani, yani 1 BUSD sawa sawa na 1 US dollar. Okay? Kwa maana hiyo basi, hii ina maana kubwa kwamba itamsaidia hata mtu mwenye kipato cha chini. Kama hawezi kujiunga leo, hata baada ya miaka miwili anaweza akatumia pesa hiyo hiyo gharama ya $10 ambao watu wanatumia leo kujiunga, anaweza akajiunga vile vile hata kama ni baada ya miaka 5 mbeleni. Ina maana haipandi na kushuka thamani, lakini inakusaidia wewe kutunza thamani halisi ya pesa yako. Sawa? Ina ada nafuu sana za kufanya muamala, yani cheap transaction fee. Inawezeshwa na Binance Smart Chain, yani blockchain ambayo ina speed kubwa. Biashara hii ni ya kudumu na ipo kwa vizazi na vizazi. Hii imetengenezwa kwa ajili ya kufanya wewe uweze kufanikiwa, na ndio maana imetumia mfumo wa smart contract, yani mikataba nadhifu ambayo inaji-automate yenyewe. Hebu tuelewe kidogo smart contract ni nini. Smart contract ni njia ambayo ni smart, yani nadhifu ya kuweza kutengeneza pesa. Hii ni program ya kompyuta kama program kwenye simu yako au application kwenye simu yako, lakini badala ya kuitumia kama program ya kawaida, hii inapatikana kwenye Binance Smart Chain Blockchain ambayo ni rekodi ya mtandaoni. Inaundwa kwa kanuni na sheria mbalimbali. Mara tu ipakiwapo au kuwa uploaded kwenye mtandao, sheria hizi haziwezi kubadilishwa, unchangeable. Lakini watengenezaji wenyewe hawagusi hizi pesa kwa sababu ya uwezesho wa smart contract, na watengenezaji hawawezi kuifunga kwa sababu tayari imeshawekwa kwenye blockchain na ni salama na ya kudumu. Pia kupitia mikataba nadhifu hii, pesa zetu hutumwa moja kwa moja kwenye pochi au wallet ya mwanachama husika. Hakuna haja ya kufanya approval ili uweze kupata pesa yako au kuweza kufanya muamala wowote. Yaani mambo yote yanafanyika automatically. Kwa nini tunatumia Forsage au kwa nini tunakushauri uweze kujiunga na Forsage BUSD? Na nataka nikuelekeze manufaa ya kuwa katika ushirika huu wa Forsage BUSD. Manufaa ya kwanza, utaenda kupata kipato kinachojirudia bila hata wakati mwingine bila ya kufanya kazi. Lakini pia utaenda kuenjoy ile uhuru wa kufanya kazi wewe kama wewe. Hakutakuwa na bosi ambaye anakupush eti fanya kitu fulani uweze kuendelea na platform. Hapana, ni wewe mwenyewe na ndoto zako ndizo zitakazo kusukuma uweze kufanya kazi kwa kujituma. Vile vile ni mkataba nadhifu. Hakuna mtu anayeweza kukimbia na pesa yako. Pesa yako unabaki nayo wewe mwenyewe kwenye wallet yako, na wewe ndo na maamuzi kamili ya nini ufanye kupitia pesa yako hiyo. Vile vile malipo yake ni ya hapo kwa hapo, na ni moja kwa moja kwenda kwenye pochi ya mtu binafsi. Lakini yote hii inaendeshwa automatically na program ya Forsage. Lakini hakuna ada ya usimamizi na hakuna kulipia mara nyingine. Unaponunua level fulani, ndo moja kwa moja umeshanunua, hakuna tena kununua tena level hiyo. Labda utanunua level inayofuata. Tuko pamoja? Na hakuna haja ya kuwa mjenzi wa timu kubwa ili uweze kupata pesa. Wengine wanadhani labda ili uweze kutengeneza pesa kwenye Forsage unatakiwa uwe kiongozi unayeweza kushawishi watu. Hapana, huhitaji kuwa na uwezo wa kushawishi watu uweze kutengeneza pesa. Ni wewe tu na maono yako unaweza ukashirikisha tu watu kwa upendo na wakakuelewa na wakaweza kuanza fursa ya Forsage BUSD. Forsage BUSD inafanyaje kazi? Forsage ni mfumo uliofungwa bila mipaka maalum, pamoja na idadi ndogo ya nafasi na idadi isiyo na kikomo ya maingizo mapya. Wanachama wote wana referral links na wanachama mpya hujiunga na programu zote mbili kwa wakati mmoja. Gharama yake ni ndogo sana ya kujiunga, ambayo ni sawa na BUSD 12 ukihusisha na fee au transaction fees, ambayo ni sawa na pesa za Kitanzania shilingi 30,000 ukihusisha na gharama za miamala. Okay? Forsage imegawanyika katika mifumo miwili kwa sasa hivi, yani Forsage X3 na Forsage X4, ambayo kila muundo au kila mfumo unahitaji kianzio cha chini kabisa cha $5. Okay? Tukianza na Forsage X3 inaonekana kama ifuatavyo. Ina level 12. Kila level inahitaji uweze kuwa na watu watatu chini yake. Taona namna gani wanakaa hapo watatu.
Na level ya kwanza ina gharimu $5, ya pili ina gharimu $10, ya tatu ina gharimu $20, ya nne ina gharimu $40, na mpaka kufika level ya 12 ina gharimu $9,900. Twende tuone namna inavyofanya kazi. Unapokuwa umejiunga kupitia Forsage BUSD, yani unaweza ukapata kipato kupitia X3, kupitia watu unaowashirikisha wewe, na 100% ya michango inayopatikana kwenye Forsage X3 ni ya watu unaowashirikisha wewe kwa kutumia linki yako. Okay? Umejiunga wewe hapo, utatoa kiasi cha $5 kumchangia mtu aliyekushirikisha, ambapo na wewe utakapomshirikisha mtu labda anaitwa Anita, atakuchangia wewe $5 itakayoenda moja kwa moja kwenye wallet yako. Utakapomshirikisha mtu mwingine labda anaitwa Ben, atakuchangia wewe moja kwa moja $5 ambayo itakaenda moja kwa moja kwenye wallet yako. Na michango ya watu hawa wawili unaweza ukaitumia kununua level ya pili inayofuata, kwani level ya pili ina thamani mara mbili ya level ya kwanza. Atakapokuja Chazi, mchango wake utatumika kama re-entry, yani utaenda moja kwa moja kwa mtu aliyekushirikisha kwa ajili ya kufungua maingizo mapya, na itakusaidia wewe kuendelea kuleta watu zaidi ya watatu, 10, 100, 200, 1000 anaweza kukaa kwenye level yako ya kwanza na kukuchangia, yani $5 mara idadi ya watu utakaoshirikisha bila kikomo. Utakapoenda level ya pili utakuwa umenunua duka au mwanya wa kupokea pesa mara mbili ya ile uliokuwa unapokea kwenye level ya kwanza. Kwa hiyo unapofungua level za juu zaidi unafungua mianya ya kupokea pesa kubwa kuliko level za chini. Okay, Anita atakapokuja naye kutoka kwenye level ya kwanza, atakapo upgrade na yeye akanunua level ya pili, atainunua chini yako, yani atakuchangia $10. Na Beni naye atakapokuja kutoka level ya kwanza akinunua level ya pili, ata upgrade, ina maana atainunua level hiyo chini yako, atakuchangia $10. Na hii michango ya Anita na Ben inakutosha wewe kwenda kununua level ya tatu. Na Charles anapokuja ku upgrade akanunua level ya pili, mchango wake unaenda moja kwa moja, kwa sababu yeye ni mtu wa tatu, utatumika kama re-entry, utaenda kwa mtu aliyekushirikisha kwa ajili ya kuweza kufungua maingizo mapya. Ina maana unaweza ukapokea watu wengine 1000, anaweza ka-upgrade kununua level ya pili chini yako, na hii itakufanya uendelee kupokea pesa bila kikomo, kwa kujirudia na kujirudia bila mwisho. Okay, ukienda level ya tatu kuna pesa kubwa zaidi ya level ya pili, ambapo utakuwa unapokea hapa shilingi dola 20, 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 20, 20 bila kikomo. Na level ya nne vile vile inaongezeka mara mbili ya level ya tatu, dola 40, 40, 40, 40, 40 kulingana na watu wanaonunua chini yako, 40, 40, na hii inaendelea bila kikomo. Itaendelea hivyo hivyo mpaka kwenda kwenye level ya 5, ya 6, ya 7, ya 8 mpaka ya 12, ambapo utakuwa unapokea dola za Kimarekani 9,900, 9,900, 9,900 kulingana na watu ambao wananunua hiyo level chini yako. Tumesema level ya X, program ya X3 ni watu unaowashirikisha wewe binafsi. Twende tuone program ya X4. Program ya X4 ina muonekano kama huu. Ina level 12, na level ya kwanza ina thamani ya $5, ya pili $10, ya tatu $20, ya nne $40, mpaka kwenda level ya 12 ina thamani ya $9,900. Ambapo kwenye kila level kuna sloti 6 ambazo zinawakilisha watu ambao watakaa chini yako. Twende tuone namna inavyofanya kazi. Okay, wewe hapo umejiunga kwenye X4. Watu wanaokuja kukaa chini yako kwenye X4, mtu wa kwanza mchango wake utaenda kwa mtu aliyekushirikisha, mtu wa pili kwenye nafasi ya pili mchango wake utaenda kwa mtu aliyekushirikisha. Atakapokuja mtu wa tatu chini ya Anita, mchango wake utakwenda moja kwa moja kwako. Atakapokuja mtu wa nne chini ya Anita, yani Dani, mchango wa Dani utaenda moja kwa moja kwenye wallet yako. Hii ndivyo program ilivyotengenezwa, hii program ya X4. Michango ya watu wawili inatosha wewe kununua level ya pili kwenye program ya X4. Atakapokuja mtu wa tano, yani tuseme Jeni, mchango wake utakwenda moja kwa moja kwenye wallet yako na itakuwa ni pesa ya ziada, unaweza ukaamua kuitoa na kwenda kutumia kwa matumizi yako muda wowote. Atakapokuja Remi atatumika kama re-entry, yani mchango wake utaenda moja kwa moja kwa mtu aliyekushirikisha kufungua maingizo mapya, na atakuruhusu wewe uweze kuendelea kupokea watu wengine 6 6 6 bila kikomo. Okay. Utakapokwenda level ya pili utapokea kiasi cha juu zaidi kuliko level ya kwanza, ni $10, na kila anayekuja anachanga $10. Wa kwanza na wa pili michango yake itaenda kwa mtu aliyekushirikisha, na watatu wa nne michango yake itaenda moja kwa moja kwenye wallet yako, yani Beni na Dani, ambao utatumia hii michango kununua level nyingine ya tatu. Mtu wa tano mchango wake utaenda moja kwa moja kwenye wallet yako, na mtu wa nne, mtu wa sita mchango wake utaenda kwa mtu aliyekushirikisha kwa ajili ya kufungua maingizo mapya kuruhusu watu wengine sita waendelee kuingia chini yako. Ukienda level ya tatu vile vile mambo ni yanakuwa ni vile vile. Ina maana hapo unaongeza kipato, unaongeza tu kiwango cha pesa unachokipokea. Utakuwa unapokea dola 20, dola 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20 bila kikomo kulingana na watu wanaonunua hiyo level chini yako. Ukienda level ya 4 utakuwa unapokea dola 40, 40, 40, 40, 40, 40, 40, 40, 40 bila mwisho kulingana na watu ambao watakuweza kununua hiyo level chini yako kwenye program X4. Ukienda itaendelea hivyo hivyo level ya 5, ya 6, ya 7 mpaka level ya 12 ambapo utakuwa unapokea kiasi cha dola 9,900 kwa kila mtu ambaye ananunua hiyo level chini yako. Okay, tuangalie nguvu ya program X4. Tumesema program X4 ni mchango ambao unaupata kutokana na watu wanaoshirikishwa either na wewe au na mtu aliyekushirikisha wewe au watu uliowashirikisha wewe. Yaani hii ni michango inayotoka juu, michango inayotoka chini na michango inayotoka pembeni. Hii michango huwezi kuicontrol. Hii michango inatengenezwa na system ya Forsage na ndivyo ilivyoundwa hivyo, haibadiliki. Tuangalie huyu mtu ID namba 53. Yeye hajashirikisha mtu, yani hapa inasoma 0 partners, lakini ameshatengeneza dola za Kimarekani 3,455. Hebu angalia hapa. Ni pesa kubwa, lakini hajashirikisha mtu. Alichokifanya baada ya kujiunga kwenye Forsage program X3, akasema mimi uwezo wangu wa kushirikisha ni mdogo, naweza nika upgrade slot nyingi, ina maana na uwezo mdogo wa kushirikisha, lakini nina pesa nyingi. Ina maana alitoa pesa nyingi akanunua level ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane kwenye program X4, aka-activate hizo level. Ina maana kilichofuata ni historia. Michango ilikuwa inatoka juu, inatoka chini, inakuja na inaingia kwenye wallet yake mpaka akaweza kufikisha kiasi cha dola 3,445. Unaweza ukafanya hivyo, lakini nakushauri uactivate level zote kwenye X3 na X4 ili uweze kupata mwanya wa kushirikisha watu wengine, na uactivate level nyingi kwenye X4 ili uweze kupata mwanya wa kupata michango kutoka juu, chini na pembeni, yani spillovers. Na pia hautaweza kupata pesa kwenye level ambayo haujaiactivate. Ina maana huyu hawezi kupata kupitia level ya 9. Kwa sababu gani? Hajainunua. Angekuwa amenunua, ina maana angeendelea kupokea michango, pengine angekuwa na pesa kubwa zaidi ya hapa, kwa sababu angekuwa amenunua level ya 9 angepata spillovers zenye thamani kubwa mara mbili ya level ya 8. Okay. Hiyo ndio nguvu ya X4. Tuangalie shuhuda za watu ambao wamethubutu kufanya hii Forsage kwa muda huu wa kuanzia tarehe 30 Mei mpaka leo ninapozungumza tarehe 17 mwezi wa 6. Tuone kwa kipindi cha siku almost 19 wametengeneza shingapi na waweza kufikia hatua gani. Tukianza na huyu ID namba 24, yeye tangu tarehe 30 Mei ameshashirikisha watu 169, lakini ametengeneza kiasi cha dola 125,865. Hebu imagine dola 125,000. Dola 100,000 tu ni sawa na pesa za Kitanzania milioni 230. Hebu imagine, Ni pesa nyingi sana. Kwa kipindi cha siku 19 tu mtu ameshatengeneza dola zaidi ya 125,000, yani zaidi ya milioni 200 za Kitanzania. Tuangalie ID 14, naye ameshirikisha watu 55, ametengeneza dola 77,000. Lakini tukiangalia ID namba 6997 ameshirikisha mtu mmoja tu, ametengeneza dola za Kimarekani 30. ID namba 14 ameshirikisha watu 222, ametengeneza dola 105,000. ID namba 555 ameshirikisha watu 19, ametengeneza dola za Kimarekani 41,000. ID namba 51 ameshirikisha watu 15, ametengeneza dola za Kimarekani 22,000. ID namba 47243 ameshirikisha mtu mmoja, ametengeneza dola 5. ID namba 43 ameshirikisha mtu 0, ametengeneza dola 35. Imagine watu wako wengi ambao hawajashirikisha watu lakini wametengeneza pesa. Hii ndiyo nguvu ya Forsage. Imagine ni biashara gani unaweza kufanya ndani ya muda mfupi ikakulipa kiasi hiki. Na Forsage ipo miaka na miaka, haina mwisho. So long as blockchain itaendelea kuwepo, so long as smart chain itaendelea kuwepo, so long as teknolojia ya cryptocurrency itaendelea kuwepo, hivyo hivyo na Forsage itaendelea kuwepo. Hebu jiulize, Ni kitu gani unapoteza kwa kujiunga na Forsage? Nothing. Pesa ngapi umepoteza kwa kufanya vitu visivyokuwa na maana, visivyokulipa? Lakini Chukua pesa yako kidogo, mtaji mdogo ulio nao, unaweza ukajiunga na Forsage kwa kutumia mafunzo ambayo tutakupatia, tutakusupport na utaweza kushirikisha rafiki zako na utaweza kutengeneza pesa ambazo zitakusaidia wewe kutimiza malengo yako. Muda ndio huu, hakuna muda mwingine wa kuweza kufanya maamuzi sahihi kujiunga na Forsage. Wanasema kwamba muda mzuri wa kupanda mti ulikuwa ni miaka 15 iliyopita, lakini muda mzuri zaidi ni sasa, kwa sababu itakufanya wewe miaka 15 ijayo utaweza kuvuna mti na utaweza kutengeneza faida kubwa. Kwa maana hiyo basi, muda mzuri wa kuanza Forsage ni sasa. Kama ulishindwa kuanza Forsage tarehe 30 Mei, haujachelewa, haujakosea. Leo hii ni wakati bora zaidi kwako kuweza kujiunga na Forsage. Sawa? Namna gani unaweza kujiunga? Tunakushauri kwamba uanze na kiasi ulicho nacho. Unaweza kuanza na kiasi chochote, lakini tunakushauri uanze na level za juu zaidi kulingana na uwezo wako. Unaweza kuanza hata na angalau level 6 kwenye X3 na level 6 kwenye X4, au ukaanza na level zote 12 X3 na level 12 X4. Lakini kutokana na ufinyu wa pesa zetu, mtu unaweza hata ukaanza na level ya kwanza, haidhuru, ijapo itakuchukua muda mrefu kuweza kutengeneza pesa nyingi sana. Mtafute mtu aliyekushirikisha hii video aweze kuelekeza namna gani unaweza kuanza. Kama hayupo au unaona hawezi kukupatia kile unachokihitaji, basi unaweza ukanitafuta mimi nikakusaidia kuweza kukufikisha kwenye safari ya kuanza na Forsage Smart Contract, Forsage BUSD. Tumia namba hii hapa chini 0621 406 155 kupitia WhatsApp, au unaweza ukanitext au ukanipigia. Sana sana tumia WhatsApp, utaweza kunipata na nitaweza kukufundisha namna gani unaweza kuanza na tukaweza kwenda pamoja mpaka ukafanikiwa. Chukua hatua leo uweze kuanza safari ya kutimiza ndoto zako kubwa ulizo nazo. Usijiwekee vikwazo, unaweza ukafanikiwa. Tutakushika mkono na tutakusaidia utafanikiwa. Karibu sana, naitwa Aidan na kutakia mafanikio mema. See you at the top.